Ambazo zilitolewa na jarida la Forbes. Lakini pia kwa upande wa Afrika Mashariki tuliwakilishwa na wasanii watatu ambao walitokea katika hiyo listi ambayo ilitolewa na jarida la Forbes siku za hivi karibuni, ambapo alikuwepo ni msanii Akothee kutokea kule nchini Kenya, lakini pia alikuwepo msanii Bobi Wine all the way kutokea kule nchini Uganda, lakini pia alikuwepo Star Diamond Platnumz kutokea kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Na hao ndo mastaa watatu kutokea huku Afrika Mashariki ambao walitokea kwenye listi ya wasanii 30 ambao wanamiliki mkwanja mrefu kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na jarida la Forbes. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ. Na kama nilivyokusanua before ya kwamba siku za hivi karibuni ilitoka listi ya wasanii 30 ambao wanamiliki kiasi cha pesa ndefu kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na jarida la Forbes Africa, ambapo humo ndani Diamond Platnumz kutokea hapa Afrika Mashariki alishika nafasi ya 28, na kama unavyofahamu ya kwamba msanii Diamond Platnumz ni miongoni mwa msanii ambaye inaaminika kwamba anamiliki kiasi cha pesa ndefu kutokana na endorsement deals ambazo amekuwa akipata, lakini pia kutokana na kumiliki ile Wasafi Media, lakini pia kumiliki Zoom Extra, tunazungumzia Wasafi Classic Baby as a record label. Lakini pia ni msanii ambaye inasemekana kwamba amefanya investment za kutosha. Sasa baada ya msanii Diamond Platnumz katika ile listi ya mastaa 30 bana kuonekana kwamba ameshika nafasi ya 28, of course ni kitu ambacho kilizua gumzo sana hasa kwenye mtandao wa Instagram, ambapo huko ndo sehemu ambapo wale peji za udaku na watu kadhaa kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakikutana huko na kutunishiana misuli. Na of course siku hiyo ambapo list hiyo ilitoka, mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akishangaa kwamba Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa akijinadi ya kwamba anamiliki kiasi cha pesa ndefu sana, why atokee kwenye listi hii, lakini pia ikiwa nafasi ya 28 hata top 10 ya mastamba wanamiliki kiasi cha pesa ndefu kwa hapa barani Afrika, jina la Diamond Platnumz halimo. Na kama unavyojua unafahamu ya kwamba mziki wetu kutokea kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania umekuwa ni mziki ambao of course umeundwa au umetengenezwa kwa zile timu. Kuna timu Kondegang, tunazungumzia kuna timu Alikiba, lakini pia kuna timu Mondi. Of course hizi timu mbili zikawa zikiwacheka timu Mondi, ikimaanisha kwamba Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa kijinadi ya kwamba anamiliki pesa, lakini katika hii list ya Forbes iliyotoka mwaka huu wa 2021 anashika nafasi ya 28 na akiwa na utajiri wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5, ambapo ni sawa na kiasi cha shilingi kama bilioni 11 za Kitanzania. Lakini pia stori zile zilimove na kwenda viral, na siku ya jana sasa ni kitu ambacho kilizua gumzo sana na mpaka this time ninapokusanua imekuwa ni habari kubwa ambayo inaendelea kuzungumziwa day to day. Na siku ya jana msanii Diamond Platnumz bana kupitia official page yake ya Instagram bana amewachana Forbes na kudai ya kwamba kabla hawajamwandika katika listi ya mastamba wanamiliki kiasi cha pesa ndefu kwa hapa barani Afrika, wajaribu kwanza kumgoogle Diamond Platnumz ni mtu gani, lakini pia wafanye kwanza research, alafu jina lake ndio liandikwe mle. So Diamond Platnumz ametokea kusikitishwa na Forbes kuandika listi ya kipumbavu, au sio? Yeye sio mtu wa kuwekwa kwenye listi ya kipumbavu kama ile, kwa sababu inaaminika kwamba msanii Diamond Platnumz anamiliki pesa ndefu sana. So kama Forbes wangeamua kumwandika katika listi yao, basi walitakiwa kwanza wafanye research, waujue utajiri wa Diamond Platnumz ni mali kiasi gani ambazo anamiliki, ameinvest kwa kiasi gani. So Diamond Platnumz siku ya jana ametokea kuchafukwa ile kinoma noma na kuamua kuachana Forbes kwamba before hawajatoa listi ya mastaa ambao wanamiliki pesa ndefu basi wangefanya kwanza research, au sio? Wasirudi tena kwa siku zingine kufanya kile ambacho walikifanya siku za hivi karibuni. Ina maana gani? Hii ni dhahiri kwamba Diamond Platnumz inaaminika kwamba atakuwa na kiasi cha pesa ndefu sana. Utajiri ambao Diamond Platnumz ameandikwa kwamba anamiliki ni kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5, ambayo nimekuambia kwamba ni sawa na bilioni kama 11 hivi za kibongo. So utajiri huo kwa mujibu wa maelezo ambayo Diamond Platnumz amedai ya kwamba hizo pesa kwake ni chache, yeye anamiliki pesa ndefu ile kinoma noma. Kama utakumbuka miezi kadhaa iliyopita msanii Diamond Platnumz alipokuwa akifanyiwa mahojiano kupitia kipindi cha The Switch cha masafa ya 88.9 mini Wasafi FM, bana msanii Diamond Platnumz alikiri na kuweka wazi ya kwamba yeye anamiliki kiasi cha pesa ndefu sana na kuna Wanigeria kibao ambao ye binafsi anawashinda kwa pesa. Kama mtakumbuka hiyo interview inapatikana pale Wasafi Media, unaweza ukaitafuta na ukapata kile ambacho Diamond Platnumz alizungumza miezi kadhaa iliyopita, akikiri ya kwamba yeye amewazidi wa Nigeria kibao kwa pesa. So katika ile listi yeye sio kukaa namba 28, kuna mastaa kibao tu ambao ye binafsi amewazidi kumiliki mkwanja mrefu. Na miongoni mwa mastaa ambao siku ya jana of course wamethibitisha kwamba msanii Diamond Platnumz kweli anamiliki kiasi cha pesa ndefu ni pamoja na msanii DonJazzy kutokea huko nchini Nigeria. Of course kwa wale ambao mfahamu DonJazzy bana, huyu ni boss kabisa, ni miongoni mwa wasanii matajiri kutokea barani Afrika. So ye binafsi anakiri na kuweka wazi ya kwamba ni kweli Diamond Platnumz ni tajiri ile kinoma noma na anamiliki kiasi cha pesa ndefu sana, hivyo hakustahili kukaa pale namba 28. Lakini pia hichi ni kitu ambacho watu wengi wamekipinga na kudai ya kwamba Diamond Platnumz hana pesa kiivo cha kujilinganisha na mastaa wakubwa kama kuna Davido, msanii kama Burna Boy, msanii kama Wizkid, lakini pia kuna msanii kama Akon na mastaa wengine. Hivyo katika ile top 10 basi Diamond Platnumz hawezi kukaa. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz amewachia na Forbes kuhusiana na list ambayo walitoa siku za hivi karibuni? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Je, Diamond Platnumz ana utajiri kiasi ya kwamba inabidi asimame katika ile top 10 ya mastaa ambao anamiliki pesa ndefu kwa sasa hapa barani Afrika? Niachie maoni yako hapa chini ya comment yako katika sehemu ya comment section.